Bwana, hapa saizi tumetoka katika auditions ya poetry na waimbaji wa kurap. Bwana, kama hapa unavyoona mbele yangu nipo na judge, official judge wa poetry, naomba aweze kujitambulisha kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Nasri Ibrahim, lakini jina la kutafuta ugali ni Mr. Romantic, the King of Poetry. Shairi ya mahaba, kijana aishi mapenzi, penzi naishi na mimi, na nilikuwa faraja kubwa sana kuwa judge kwenye mashindano bora kabisa ya wanachuo ya Unichampion.
Bwana, kama unavyoelewa Unichampion wameweza kugundua hicho kitu kwamba masuala ya poetry na mashairi kwa ujumla ni kama vile yako nyuma sana. Unaizungumziaje hili swala au unahisi ni mchango gani walionao Unichampion katika masuala ya kukuza vipaji vyuoni?
Nafikiri suala la ushairi haliko nyuma, sema ni fursa za unajua hata kwenye makuzi kila kitu kina stage. Ushairi uko mashuleni na saizi ushairi umefika vyuoni. Kuna mashindano mengi sana ya vyuoni mbalimbali, lakini hili limeamua kuweka kategori ya ushairi. Kwa lugha nyepesi, hayako nyuma, na hisi tu ni katika harakati za kukua, na Unichampion ameona ni fursa kuongeza washairi na imekuwa kitu kizuri.
Bwana, mimi naomba kwanza nikuulize swali moja la kigaigai brother. Hivi ushawahi kufumaniwa?
Yeah.
Maana kwa jinsi ambavyo mashairi yako unayapangilia, watoto wa kike wanayapenda sana. Ushawahi kufumaniwa? Ongea ukweli.
Kufumania sijawahi. Mambo ya kambi hayo. Lakini kufumania sijawahi kangu. Kusema ukweli, mahesabu yangu nayapanga vizuri kabisa. Sijawahi kufumaniwa. Sijawahi kufumaniwa.
DM vipi?
DM zipo obviously, lakini sasa mimi zangu nyingi ni za kazi. Yaani DM zangu nyingi za kazi. Na watu wengi wanaweza, wanawake wengi wanaweza wakapenda mashairi, lakini wateja wangu wengi ni wanaume. Yaani nikwambie wateja wangu wengi sana ni wanaume kuliko hata wanawake.
Hapana bwana, mimi hilo swala naweza nikalikanusha kwa sababu kuna siku moja bwana, mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Wakati tupo na mpenzi wangu usiku, nikamsikia ana play video ambayo video anaongea sauti yako inasikika, mpaka nikajiuliza kuna nini? Au anaongea na bwana mwingine ambaye ananichiti? Afu wewe saizi unanikanushia unaniambia kwamba wateja wako ni wanaume, ni kivipi?
Hamna. Yaani iko hivi, labda nikwambie kitu kimoja ambacho inaweza ikawa rahisi. Yaani wanawake ni watu ambao wanapenda vitu. Ni watu wa hisia, wanapenda vitu. Kwa hiyo ila wanaume wengi ndio wanunuaji. Kitu unaelewa. Yaani wanaume ingekuwa amri yao basi kuna baadhi ya vitu vingi sana wasingeweza kufanya bila wanawake. Kwa hiyo wewe pengine unaweza kaona akatazama video yangu na akawa amependa, lakini mwisho wa siku yeye hawezi kununua. Yaani hapo nakwambia baby, hapa mimi nataka tufanye kitu gani, tununue shairi hapa. Kwa automatically mwanamume ndo anaanza kuwa mteja namba moja.
Kwa kumalizia, mimi naomba unipigie mstari ambao mmoja unajua huu hapa ukiwa jukwani ukiuchapa tu mashabiki wote wanaitika na unaua zaidi.
Yes. Okay, niambie unaogopa umande. Kwenye okay, niambie vyote. Niambie unavyo ni okay. Niambie vyote. Niambie unavyo nipenda, niambie unavyonifuatilia. Niambie unanipenda, niambie uko radhi nikuhusudu nami kukupenda wewe ni faradhi malkia. Niambie moyo wangu uko wazi kukupokea. Nichukue kigoda na kistuli, tuweke soga za huba, fununu za mahaba naombea. Niambie moyo wangu uko radhi nikupende wewe pweke peke yako. Mimi ni halali yako na kwa kadari zake asema yakun fayakun litakuwa. Nistiri nikutunze, nisubiri nikufunze, wewe jifunze nikutunze. Mimi mkufunzi hodari na kuahidi utakuwa banati wa sawia. Melanin ni wangu wa rangi ya kahawia na usiku nitakawia. Niambie unaogopa umande. Kwenye uchovu nikukande, nikunase ujigande, jipalilie nikupande. Msonobari udande dande, nitaweka lango nitande. Tushukuru kwa ugali na makande, tusikufuru kwa biriani na makange. Niambie ninavyokujulia, nikwambie unavyonipatia. Na ukinipa natia na nikitia unalia. Kweli.
Ah, wewe unahisi nani anakataa?